Na moja kwa moja kutoka jijini Mwanza, Tanzania, kuna habari ya kusikitisha kufuatia tukio la mwanafunzi mmoja wa shule ya sekondari Mwinuko iliyopo Kitangiri jijini Mwanza anayesoma kidato cha kwanza Gloria Faustini aliyefariki dunia kwa kudondokewa na jiwe wakati akitekeleza adhabu ya kuchimba mola aliyopewa na mwalimu mkuu wa shule hiyo Mwalu Steven kwa madai ya kuzungumza Kiswahili ambayo ni lugha ya taifa darasani. Vyombo vya kiusalama mkoani humo vimemkamata mkuu wa shule hiyo. Taarifa kutoka jijini Mwanza inafafanua zaidi. Hii ni STV.
Kusema kweli ni tukio baya ambalo limesababisha mwanafunzi mmoja kupoteza maisha, lakini mwanafunzi mwingine amevunjika mguu na anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Sekou Toure. Ni kwamba taarifa tuliyopata hapa ni kwamba jana mwalimu mkuu wa shule hii na wenzake walitoa adhabu kwa wanafunzi ambao walikuwa wameongea lugha ya Kiswahili katika mazingira ya shule, jambo ambalo kwa mujibu wa taratibu za shule ya hapa linakatazwa. Kwa hiyo walitoa adhabu kwa zaidi ya watoto 30. Adhabu yenyewe ilikuwa ni kusomba kifusi na kukiweka kwenye sehemu kwenye mazingira ya shule ambapo wanaziba mitaro inayopitisha maji. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kuwapa wale wanafunzi adhabu ili warudi katika utaratibu wa kufuata taratibu za shule za kuongea lugha ya Kiingereza. Huo ni utaratibu wa shule. Sasa adhabu ilitekelezwa jana, lakini na leo adhabu iliendelea kutekelezwa ambapo wanafunzi walichukua mifuko ya sulfate na kuja hapa tulipo na kuendelea kuzoa kifusi kwa ajili ya kutekeleza ile adhabu iliyotolewa na mwalimu mkuu. Sasa wakati hao watoto ambao wengi walikuwa ni wa kidato cha kwanza wakiendelea kuchota mchanga katika eneo hili, wakichimba kwa chini, ndipo jiwe kubwa ambalo lilikuwa limeshikiliwa na ule udongo, ghafla jiwe hilo lilidondoka na kuweza kuangukia hao watoto. Katika tukio hilo, watoto wengine waliokuwa jirani waliweza kukimbia na kuomba msaada. Sasa baadhi ya walimu na wananchi ambao wanakaa karibu na shule hii walifika mara moja kwa ajili ya kutoa msaada na kufanikiwa sasa kumtoa huyu mwanafunzi ambaye anaitwa Glory Faustin, umri wake ni miaka 14, naye yuko kidato cha kwanza katika shule hii, na wakafanikiwa kumtoa huyu mwingine anaitwa Emmanuel Liatu, ana miaka 13, naye yuko kidato cha kwanza, na kuwawaisha katika hospitali ya Sekou Toure. Sasa imekuwa bahati mbaya kwamba mwanafunzi mmoja ambaye anaitwa Glory Faustini, miaka 14, kidato cha kwanza, yeye amepoteza maisha wakati akiendelea kupata matibabu. Yeye aliangukiwa na hilo jiwe na kuumia upande wa kichwani, kwa hiyo amepoteza maisha. Lakini huyu Emmanuel Liatu yeye amevunjika mguu na anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Sekou Toure. Hali yake inaendelea vizuri. Wale ambao wamekwenda kumuona wanazidi kutupa matumaini kwamba ataweza kupona na kuendelea na masomo yake, lakini amevunjika mguu. Lakini pia sasa yako ambayo tumeyabaini, kuna mapungufu ambayo sisi ametupelekea jeshi la polisi tuone umuhimu wa kuwashikilia walimu wawili kwa kuwaweka chini ya ulinzi. Wa kwanza ambaye tumemshikilia anaitwa Mwalu Steven Baluya. Mwalu Steven Baluya, huyu ni mwalimu mkuu ambaye ndiye aliyetoa adhabu hiyo kwa wanafunzi 30, wakiwepo hawa wawili ambao mmoja amefariki lakini mwingine amejeruhiwa. Lakini pia tumemshikilia huyu mwalimu wa zamu ambaye kimsingi ndio anawajibika kusimamia sasa adhabu zinazotolewa zitekelezwe kwa muda gani na katika mazingira ambayo ni salama pia kwa yule anayetekeleza adhabu, kwa sababu adhabu imewekwa ili kumrekebisha mtoto lakini sio kumuumiza.
Wakizungumza na STV, baadhi ya wakazi wa Kitangiri jijini Mwanza wamesema ni muhimu mamlaka zikachukua hatua zaidi kwa wahusika wa mkasa huo.
Mwanafunzi walikuwa wamepewa adhabu kuchimba mashimo, kuchimba moramu, wamepondwa na jiwe mpaka mmoja akapoteza maisha akiwa kwenye uchimbaji huo.
Kimetokea mimi nilikuwa nyumbani nakuja kuambiwa wanafunzi wametolewa na mdogo wangu anasoma hapa, nakuja kumwangalia mpaka sasa sijamuona. Nauliza kuna nini? Mwanafunzi mwenzake akaniambia tulikuwa tumepewa adhabu, sisi tuliongea Kiswahili. Tukapewa adhabu tukachimbe kule. Baada ya kuchimba jiwe likamwangukia mmoja, mmoja akafariki, mwingine akavunjika mguu. Alafu kingine jamani, ndugu waandishi wa habari mtusaidie. Hii shule imekuwa na matukio mengi. Fimbo zimekuwa hapa nyingi. Mimi mdogo wangu kiasi kwa kuja kulalamika amepigwa, amepigwa anaongea Kiswahili. Hebu niambie ndugu mwandishi wa habari. Mdogo wangu amesomea pale Bugungumki. Mdogo wangu ameletwa hapa sekondari Kabolo. Kwa miezi miwili Kiingereza cha kuongea amekitoa wapi? Ndio kosa ambalo limefanya mpaka wanafunzi wamepewa adhabu kuongea Kiingereza. Kiingereza amekitoa wapi? Kasomea Bugungumki, kasomea Tumaini. Kitu kingine, haya matembele yamekuwa kero. Watoto wetu wanakuja kushindishwa hapa, wanapanda hapa, wanamwagilia hapa. Mtoto wangu apande matembele, kula akae mwalimu. Huo ni ungwana, ndugu waandishi wa habari. Kwa hiyo kama serikali inatusikia, mambo ya matembele yafungwe na hizi adhabu za bila utaratibu zifungwe. Fimbo kiutaratibu ni fimbo tatu. Adhabu ya kuchimba mtoto wa form 1 miaka 12, mtoto wa kike, nguvu ya kuchimba lile shimo anaitoa wapi? Mimi mwenyewe ni mtu mzima, baba wa watoto wa kike kuchimba siwezi. Ndio haya madhara ya iliyoleta shida hapa. Unamchimbisha mtoto kwa sababu ameongea Kiswahili. Mimi mwenyewe na utu uzima wangu, nimemaliza form 4, sijui Kiingereza wala nini. Mtoto aliyomaliza la saba Kiingereza nakijulia wapi? Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kama mkuu wa mkoa atasikia, tusaidie. Huyu mwalimu mkuu abadilishwe, tuletee mwalimu mwingine. Hizi sheria za ajabu hapa, mwalimu mwingine atakuja sheria zake mpya.
Hii ni STV.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha, tunakusaidia kukuhabarisha.